Nipende kusisitiza juu ya masuala machache muhimu kwa watumishi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kama ifuatavyo. La kwanza ni kuwataka muongeze jitihada katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa kubuni vyanzo vipya vya mapato na kuendelea kuwavutia wawekezaji katika shughuli za kibiashara zilizopo katika viwanja vyetu vya ndege hapa nchini. Hili linaendana sambamba na management kuhakikisha inabana matumizi kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. La pili ni kuhakikisha mnaendelea kusimamia utoaji wa huduma bora na zenye ufanisi kwa ndege na abiria katika viwanja vyetu vya ndege, hasa ikizingatiwa viwanja vya ndege ni milango ya nchi yetu kwa wageni na wawekezaji wanaoingia na kutoka nchini. Suala jingine la kuzingatia ni juu ya utunzaji wa miundombinu ya viwanja vya ndege ambayo inajengwa na serikali. Hakikisheni mnaitunza kikamilifu na kuifanyia matengenezo ya kinga ya mara kwa mara ili iweze kudumu muda mrefu. La nne, nimebahatika hapa, nimeona bajeti ambayo mzuri, lakini hii bajeti si yenu nyinyi tu. Hii bajeti sio ya mamlaka au uongozi wa mamlaka wa TAA. Hii bajeti ni ya wafanyakazi wote wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Sasa iko haja na wao mwapitishe kama mlivyonipitisha mimi. Sio kwa kuwa vitengo tu, kwa sababu wakuu wa vitengo wanaweza kuion hii budget, lakini wafanyakazi ndio watakaotekeleza. Pale kuna mambo makubwa, nimezungumza mambo makubwa. Kama wafanyakazi hawa watajua kwamba tunaenda kufanya 1, 2, 3, na wao watajua kwamba taasisi yetu sasa imebadilika na inaenda kufanya mambo makubwa. Sasa nyinyi wawakilishi wa wafanyakazi, pelekeni hii message. Management, hii message ipelekeni katika platform mbalimbali. Ninajua mna group ya WhatsApp ya taasisi, najua ipo. Kuna email system yenu. Zile message mlizoniambia mimi, mnaenda kujenga uwanja wa ndege wa Lindi, mnaenda kujenga sijui jengo la abiria Mtwara, mnaenda kukarabati uwanja wa ndege wa Arusha and so on and so forth. Waambieni wafanyakazi, haya ni mambo makubwa. Sababu zamani tulikuwa tunafanya mambo haya, lakini wafanyakazi kule chini hawajui. Ukimuuliza mfanyakazi mwaka huu tunaenda kufanya nini, hakuna mtu anakuambia. Kwa vile isiishie tu kwenye baraza kama ilivyo hapa. Kama nyinyi mmekuja, mmekaa hapa, mmekula samaki watamu na nini, lakini hii message iende kwenu. Na DG, hii jambo ulipeleke kwa wafanyakazi wote kupitia kwenye notice board zenu, kupitia kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kupitia kwenye magrupu yote, ili waelewe kwamba mwaka huu tumepanga budget hii, tutakusanya hichi na hichi kitatumiwa kwa kazi 1, 2, 3.
Mkataba ambao tunaenda kusaini wa jengo la abiria la Mwanza. Kwanza tutafanya jengo la abiria la Mwanza kuwa la kisasa, lakini pili tutafanya jengo la abiria la Mwanza kuwa kubwa lenye uwezo wa kuhudumia abiria kwa wakati mmoja takriban 1000. Na mpango wetu ni kuhakikisha kwamba kwa mwaka tunaweza kuhudumia takriban abiria sio chini ya milioni 10 pale uwanja wetu wa Mwanza. Kwa uwanja wa Mwanza pamoja na mambo mengine, maboresho ni kuhakikisha kwamba linakuwa la kisasa na linakuwa kubwa. Kwa sasa hivi traffic ya Mwanza ni kati ya kituo ambacho ni cha pili kwa traffic ya abiria wanaotumia usafiri wa anga, ukiacha Julius Nyerere Dar es Salaam, lakini Mwanza pia na Arusha. Kwa hiyo ni azma ya serikali na mamlaka kuhakikisha kwamba miundombinu ya uwanja wa ndege wa Mwanza inaboreshwa na hasa kuwa na jengo jipya la kisasa na kubwa ambalo litawezesha abiria wanaosafiri kwenye uwanja kupitia uwanja wetu wa Mwanza kuweza kuhudumiwa katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tutaboresha mifumo pia ya ndani ya jengo, Na tutawezesha lile jengo kuwa na maeneo mengine ya watoa huduma kama restaurants, VIP services, CIP services, lakini tutawezesha pia migration services kuwepo ili kuruhusu abiria wanaotoka nje pia kuweza kutumia uwanja wetu wa Mwanza.